Wakipata hela wanasema ponda mali kufa kwaja.
Kufa kweli, kila mtu atakufa.
Yeah.
Vipi Mungu akiamua asikuchukue kwa wakati huo? Unavyoajiriwa, unatakiwa ujiandae kustaafu. So unapopata, make sure una save. Sisi tupo, lakini kuna watu nyuma yetu.
Okay.
Life is all about opportunity. Saizi ujue mjini hapa ngumu sana kuendelea au kufanya maendeleo na mshahara. Usiache kupambania ndoto, amini katika ndoto yako.
Mi ni allen_simba. Niko na
Yusuph Haule.
Yusuph Haule, one of my brother, ndugu yangu mmoja. Si ndio?
Of course.
Mwanangu, hakuna siku ambayo nikikumbuka huwa nacheka kama siku tuliopata changamoto ile tunaendesha pikipiki usiku.
Ah, noma, alafu kwa usiku.
Usiku kama saa 4 hivi.
Sana almost.
Hivi nakumbuka changamoto, wewe ulitoroka ibada.
Lakini pia tulikuwa tunaenda kwenye ibada, of course.
Tulikuwa kwenye ibada, of course tulikuwa tunaenda kwenye ibada. Afu wewe design fulani ukaambia, oh mwanangu hiyo pikipiki ikokote tukaiwashie mbele kule. Hivyo la kukokota ile pikipiki lisisikike, likisikika mzee yule akisikia noma. Mimi nakokota pikipiki zito, viatu nilivyovivaa vizito.
Vizito.
Yusuph, ile siku uliwaza nini mwanangu kuniambia, oh ale nikokota hiyo pikipiki itatoka liwashie mbali kule mzee akisikia.
Ndiyo. Kwanza ni kwa sababu tulikuwa natoroka. So nikaogopa huo msala, nikasema hapa ikiwasha hii pikipiki hapa mzee atasikia. Unaenda wapi saizi? Na ni usiku of course. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye mindset yangu ni kwamba hii lazima tukawashie mbali ili mzee asishtuke kwamba huyu mjomba anakimbia. Na mwambie bwana kawashie mbali kidogo, ili tuokoe msala of course.
Mbali. Yeah, of course. Kwa mtu anayejua Tanga, ilikuwa kutoka Tanga mjini kwenda Muheza, alafu saa 4 usiku na pikipiki.
Na pikipiki.
I make sense. Alafu tulikuwa tumebeba kinanda na crash ile na nini chuma kila pule ile kalapancha. Kwanza kuna sehemu ilipita Scania ikatupiga upepo tukahama barabara.
Upepo nakumbuka.
Siku zile ilikuwa Mungu atulinda tu.
Ilikuwa no saa Mungu ni mwaminifu kwa sababu pia hata tulikuwa tunaenda kwenye kazi yake, so ilikuwa yeah.
Yeah, likewise. Ilikuwaje mwanangu masa mafika pale jamaa akatusalimia, oh jambo afande. Afu hatuna hata ndio tulikuwa sisi tunasoma advance, sisi ndio tumemaliza.
Muonekano nafikiri, afu na pia tulivyokuwa tumevaa the way mtu hawezi kuona kwamba huyu jamaa amevaa tu hivi afu asiwe mtu wa system kama hivyo, inakuwa viatu vile ndio viwasanua kuona kama namna gani hawa jamaa sisi.
Chini. Saizi afu viatu vile. Hawa jamaa ile mwanangu ilikuwa chapo au ulikuwa una kodi kwa sababu umekuwa umeanza jambo afande ukaitikia afu ukasema ulienda direct. Ah, tunaelekea Muheza, kwa hiyo tunaweza tukapata pikipiki yote hapa ambayo ingeweza kutupeleka. Ghafla ikapigwa simu boda boda, mimi nimelala, njoo mara moja. Unaweza kwa
Confidence tu.
mzee alikuwa na confidence nzito.
Kwa sababu kile kitu sikuwa kinaishi moyoni kitambo. Of course.
Okay.
Kwa ile confidence ilikuwa nayo muda mrefu, kwa nikaa na imagine sasa tayari mtu ameshakufuata kama vile, alafu ukajifanya kwamba unarudi nyuma tena na kwa sio kweli.
Sio kweli.
Lazima u prove wrong.
Yusuph, karibu kwenye kipindi chetu cha Ndoto ni Safari.
Nashukuru sana.
Hapa tunazungumzia safari ya ndoto. Unajua eh? Watu tuseme mtu anakuwaga na ndoto yake binafsi, wazazi wanakuwaga na ndoto yao, wanataka kumbandikizia mtoto. Pia ndoto inaweza kubadilika. Unajua kama wewe unakuwa na ndoto ya kwako kwamba mimi nikikua mimi nataka kuwa pilot, mimi nataka kuwa nahodha, mimi nataka kuwa mwalimu, mimi daktari kama mimi nilivyokuwa nataka. Lakini kuna wazee nao wanasema sikia dogo, huku hapana, unaenda huku, unajua. Lakini kuna ile ukikua na rafiki zako na watu, kuna watu wanasema ukiwaona kwa sababu wamekuzunguka.
Yeah.
Kwa mfano sisi tulikuwa tunaishi na watu wengi musician. All the time tuko na musician.
Okay, yeah.
Tutakiwa sasa hizi tulikuwa tunapiga magitaa kama kina Naumu, lakini hapana. Kwa hiyo ulipo sasa hivi Yusuph kama Yusuph, je, ni ndoto ambayo ulikuwa nayo toka unakuwa au ni ndoto ya wazazi?
Of course ni ndoto yangu.
Yeah.
Lakini pia wazazi wana mchango mkubwa sana kwa sababu wakati nakuwa nayaona maisha yao wanavyoishi. So mimi nilijiamulia njia yangu muda mrefu sana. Na sio kwa sababu ya influence ya wazazi. Muda mrefu mno ndoto yangu ilikuwa naifahamu kwamba mimi nikikua nataka kuwa mtu fulani. Kwa sababu nilikuwa naishi hiyo cycle ya wazazi ambao wanafanya hicho kitu.
Kwa hiyo nilikuwa nikiwaona najisikia vizuri, napenda. So nikasema tu mimi nitakuja kuwa mtu fulani kwa sababu pia ya maisha ambayo nawaona wazee wanaishi. So hakuwa na influence yote, wazazi wananiambia bwana wewe fanya ni by forcing, lazima utakuwa mtu fulani, lazima ufanye kuwa mtu fulani. Hapana. Mimi nilijiamulia mwenyewe binafsi kitambo sana.
Yo, mwanangu ulijikana. Mimi ninavyojua wazazi walikuwa wote wawili ni masoja.
Of course.
Kwa hiyo mwanangu soja.
Of course mzee, ni ndoto ambayo nilikuwa nayo muda mrefu sana na namshukuru Mungu imekamilika. Main purpose yangu ilikuwa hiyo, yani lazima siku moja mimi niwe mtu fulani. Of course. Kwa hiyo namshukuru Mungu imekamilika.
Kuna nice. Yusuph, kuna watu wa saizi wanakuona, kuna muda unapush ndinga, kuna muda unatoka unaingia unasema, ah, oya, mimi saizi naingia zangu dukani kidogo nikachukue viwalo tofauti na miaka. Kuna picha fulani nikiangalia Yusuph, tulifanya event tumekaa na kavishe vile viatu tulivyovaa vimebabuka. Alafu ndo ulikuwa mwenyekiti in front watu kibao na nini unajua, lakini viatu vimebabuka. Lakini nowadays Yusuph labda unapush ndinga. Ukiachana na ndoto ambayo unaishi sasa hivi, unajua before ya kufika hapo kuna kile kipindi kile cha katikati kile ambacho unakuta watu tumemaliza au mtu uko nyumbani tu na nini au na mishe, kilikuwaje? Au kuwahi kusema kwamba mimi mpaka saizi sielewi, mimi nabadilisha, bora mimi nikawe mtu fulani.
Ilikuwa kipindi fulani kigumu kidogo. Actually naweza kusema mimi sikuwahi kustick kwenye ndoto nyingine tofauti na yangu, kwa sababu nilikuwa tayari naelewa kusudi. Mimi ni kijana ambaye nimelelewa kwenye misingi ya kidini such. Babangu, mamangu ni watu wa kanisani. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama church boy niseme, sio kama mimi ni church boy mpaka leo of course.
Wewe church boy mpaka leo Yusuph.
Kwa hiyo kuna imani tayari ilikuwa ndani yangu kwa kile ambacho nakiamini. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Naam.
So mimi nilikuwa tayari naiona hiyo ndoto kwamba mimi lazima kuna siku nitavaa hii nguo. Kwa hiyo kile kipindi nilikuwa nafahamu tu ni kipindi fulani hivi cha mpito ambacho kinaisha. Kwa hiyo sikuwahi kusema nitabadilisha ndoto niwe mtu fulani, niachane na kile ambacho nilikuwa nakiwaza since nikiwa mtoto.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakubaliana na hali, japo ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu. Kipindi kile ndo umemaliza shule na nini, hauna issue ya kufanya, yani upo unaamka kwa wazee, unalala kwa wazee, yani hata ile la vocha unakuwa sometimes ile hauna, yani unaaswa. Lakini nilikuwa naelewa kwamba kuna kipindi tu cha mpito, mambo yatakaa tu sawa, ndoto yangu itatimia, kesho yangu itafika, itatimia.
Yeah.
So hivyo ni kipindi fulani hivi kigumu. Nafikiri hata kwenye my event ilikuwa tunaandaa event, nafikiri nilikuwa nawaambiaga sana muaminini Mungu wangu.
Yeah. Nakumbuka.
Nilikuwa sina hela, yani sina hela kweli. Hata 100, kwa sababu sina kazi of course, nafanya kazi gani?
Hivi madeni yetu umemaliza?
Madeni yameisha.
Nice.
Kwa hiyo hivyo ni kipindi ambacho nilikuwa nakipitia, lakini nilikuwa najua kina muda kitaisha, kitaendelea fresh.
Kitaisha. Yeah.
Yeah.
Okay. Yusuph, wewe ni ukiachana na soja, una kazi nyingine ambayo unafanya au tuna?
Of course. Saizi ujue mjini hapa sisi tunasemaga ambao tumeajiriwa serikalini ni ngumu sana kuendelea au kufanya maendeleo na mshahara.
Eh?
Mshahara hujai kutosha hata siku moja mzee. Yaani hata siku moja. Kadri mshahara unavyoongezeka majukumu yanazidi kuongezeka. Mshahara ukiongezeka majukumu yanaongezeka, mambo yanakuwa mengi. So kama unajitambua na unajielewa vizuri, lazima uwe na kitu behind kingine ambacho unaweza kufanya. So mimi ni master of ceremony, nafanya issue za hosting, za kwa MC, maharusi, event, corporation events, hivyo.
Yeah. Oh.
Lakini pia ni mkulima actually. Na shamba la machungwa.
Ah, mwana mimi ndo maana nimesema mimi wewe ni rafiki yangu, lakini watu tulikotoka tumeasa pamoja, lakini big step.
Kwa hiyo sina maana kwamba na hela nyingi, no.
Lakini nice.
Hapana, siko huko kwenye hiyo hela, lakini ninachokifanya ni kufanya kitu tofauti na ambacho nakifanya kwa upande wa pili ni jaribu, kwa sababu kwenye kuajiriwa kuna leo na kesho unastaafu.
Hongera.
Baada ya kustaafu unafanya nini?
Hizo.
Unaweza ukaona labda kustaafu ni mbali, lakini ni karibu sana, kwa sababu si unavyoajiriwa unatakiwa ujiandae kustaafu.
Okay.
Yaani at the same time umeajiriwa, at the same time unaanza kujiandaa kufanya kustaafu. So lazima uwe na vitu vingine ambavyo vinakuingizia incomes kidogo.
Kuna watu, kuna vijana wanafanya kazi, wakipata hela wanasema ponda mali kufa kwaja. Wewe unapingana na hiyo kauli?
Mi napingana nao of course, kwa sababu kufa kweli kila mtu atakufa.
Yeah.
Vipi Mungu akiamua asikuchukue kwa wakati huo, kwa kesho ambayo wewe unaisema kesho nakufa tu. Vipi Mungu akiamua asikuchukue, utaishi maisha gani? So unapopata, make sure una save. Sisi tupo, lakini kuna watu nyuma yetu, kuna familia, kuna vitu kama hivyo.
Okay.
So unavofanya hayo mambo ya kuponda mali, kufa kunakuja, lazima uthink twice kwamba kuna kesho, kuna familia and each and everything. Yeah.
Hizo tumekuwa pamoja. Ile swala la UMC ulilosema limenichanganya. We hii hamasa ya wewe kutaka kuwa MC imetokea wapi?
Actually hiyo bana, kuna brother yangu mmoja anaitwa John Pazia, ni mtangazaji wa TV na radio.
Okay.
Huyu bwana ndo ameniinspire sana mimi kufanya UMC. Kwa sababu nilikuwa tuna wakati naandaa events, mtu pekee ambaye nilikuwa naona anaweza akafit na akawa kwenye hiyo cycle yangu ni yeye, sababu alikuwa na vitu fulani hivi amsha amsha na nini, anaweza akaongea vizuri of course. Kwa hiyo nikawa namfuatilia sana na bahati nzuri nikawa sasa naanza kuipractice binafsi kabla ya kufanya stejini, kufanya kwenye harusi, kufanya popote. Nikawa na mastering. Yaani nikimuona hivi huwa najifunza, nachukua notes. Kwa hiyo kuna muda mwingine tu nakuwa mwenyewe peke yangu room, naanza kupractice, yani kama niko mbele ya watu naongea na nini na flow, nakaribisha watu hivyo. Kwa hiyo ikawa inanijenga. Okay. After then nafikiri nikawa nawasiliana kwa sababu ni brother yangu, huwa nawasiliana naye sana. Nikamuelezea hiyo situation yangu ya kufanya hicho kitu. Akaniambia okay, unaweza ukafanya ukifuatisha misingi hii 1 2 3 4 5. So yule ndo alinifanya mimi nikaingia kwenye hiyo career ya Master of Ceremony.
Okay. Gigi lako la kwanza lilikuwaje?
Wote mzee, noma. Nilikuwa naogopa actually, lakini ule uoga ulitokea kama dakika 30 hivi, dakika 45.
Na mwanzoni zile.
Ehe, za mwanzoni zile ndo ilitokea ile kama uoga fulani, kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza. Nakumbuka event ya kwanza nimefanya ilikuwa ni event ya kikanisa, ibada of course, ya praise and worship.
Okay.
Ilifanyika nafikiri sijui ilikuwa ni Morogoro, sina kumbukumbu vizuri sana. Morogoro of course nafikiri. Kulikuwa kuna watu kama 500 600 hivi.
Wengi.
Wengi sana.
Mzee, afu ndio gigi la kwanza hiyo.
Yani hapo ndo gig la kwanza yani.
Kwa hiyo ile practice ya kuwa chooni ile nawakaribisha sijui na nini.
Ile
Watu 600 hapa.
yes.
Ilikuwaje mzee?
Uzuri kilichonisaidia sisi kusimama madhabahuni ni kitambo, unajua.
Yeah.
Mimi nimeanza kusimama madhabahuni tangu 2013. Nimeanza hizo masuala ya kusimama stage na nini. Kwa hiyo kuna ile hali ya kuwa na watu karibu na nini, unawaona, unafanya 1 2 3, ukiimba amsha amsha sebene na nini. Ile ikanijenga sasa pale, na wakati ndo nimesimama ile dakika 45 naanza kutoa utambulisho na nini, itifaki pale, watambulisha wageni waliofika na nini. Ile ikaanza zile dakika 45 za kwanza sasa nikawapata na hofu kidogo, lakini baadaye nikaja tukaingia kwenye session ya kuimba pana, mimi nikaingia nikaamsha amsha pale, watu wakapokea. Ile ikanipa moyo sana, nikasema okay, kwa hiyo kumbe nikifanya kwa namna fulani hivi naweza nika win the game. Kwa hiyo na hakuna mtu alihisi ile kama ni event yangu ya kwanza mimi kufanya.
Okay. Changamoto gani ambayo labda uhisi kwamba hii yani ilivyotokea tu ikakukatisha tamaa ukasema mimi MC basi kutokana na hili jambo hili limetokea, kwa sababu kuna zile zinatokeaga hizo mbanga hizo unakuta mpaka wanasema mimi MC basi.
Changamoto bana zinatokea nyingi, lakini cha kwanza mimi ujue wakati naanza hizo mbanga za UMC nilikuwa najipeleka mwenyewe actually, kwa sababu sinataka kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba Naomba nije kuwa MC kwenye event yako. Kwa hiyo changamoto najisafirisha mwenyewe mpaka sehemu ya event, najilisha na nalipia sehemu ya kulala binafsi, na event nafanya bure.
Na event unafanya bure.
Shaendaga Mwanza huko kaka, kafanya event, nimejisafirisha kutoka Dar mpaka Mwanza. Kule hamna mtu, simjui mtu yoyote wa kusema labda naweza nikaenda kwake nikalala. Ikabidi nichukue hoteli, kula vyote juu yangu, afu nikafanya ile event vizuri kinoma, alafu bure, yani sijalipwa hata ile nauli kwamba chukua nauli nenda.
Afu bure.
Nikarudi zangu. Kwa ile kaa kidogo inanikata yani, lakini kwa sababu na aim zangu nazitaka yani, kwa hiyo inabidi tu nikomae. Kwa hiyo nilifanya vile kama mara tano sita hivi ya kujihudumia mwenyewe ile. Then baadaye ika work out fresh, watu wakaanza kukujua, yani wanakujua, ah, okay, kuna mtu anaitwa MC Joe ule, okay. Hivyo weka penetrate haraka sana.
Oh.
This time around mzee, si unitoe we,
Tunazungumzia yule Joe ambaye kwamba saizi simu zinapigwa na mapema, mtu
simu zinapigwa nani, unakuwa na ratiba ya mwaka, yani kalenda yako kwamba bwana tarehe fulani mwezi fulani na kazi, tarehe fulani mwezi fulani na kazi. So inanipa room pia ya kuweka ratiba zangu za kazi vizuri, haziingiliani of course.
haziingiliani kazi za huku na huku.
Kama nikiona imenibana na kazi huwa sichukui hiyo kazi. Kwa hiyo ukishanipa bana na ratiba mwezi wa 4 tarehe fulani, naambia okay, ngoja niangalie ratiba yangu inasemaje. Nitaangalia ratiba yangu ya kazi, though kazi zetu sisi ni hapo kwa hapo. Lakini kwa sababu unaingia kwenye mifumo hapa na pale ya watu wa ofisini na nini, unajua kwamba bwana ratiba yangu itakuwa 1 2 3. Hivyo una penetrate fresh tu. Kwa hiyo nikiweza kumudu ndani ya ratiba yangu ya kazi, naambia okay fine, naweza tukafanya kazi.
Yuzo. Oh, nakuita Yuzo kwa sababu mimi ambalo nimeelezea. Yusuph, kwa watu wasiokufahamu wakiona hivi leo, Yusuph ni nani?
Course. Yusuph ni kijana wa Kitanzania ambaye ni jinsi yangu ni mwanaume. Of course unajua saizi kuna namna fulani wanaume wanakuwepo, lakini kama sio mwanaume. So mimi ni kijana wa Kitanzania, mwanaume kamili ambaye nimekamilika. Nimeokoka, nampenda Yesu of course.
Nice. Hongera.
Yeah. Hivyo.
Si ndio?
Nimeajiriwa serikalini, lakini pia ni mfanyabiashara na mkulima pia.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mjasiriamali manake.
Of course.
Yusuph, hongera.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Yeah, karibu kwenye tena na kukaribisha tena tena kwa sababu kwangu binafsi imekuwa faraja kubwa kukutana na Yusuph. Ndio.
Nashukuru sana.
Lakini sasa mimi nataka, mimi ninavyokufahamu, watakaoangalia hichi kipindi wengi hawakufahamu, si ndio?
Yeah.
Sawa. Before umezungumzia swala la kwamba wewe unaishi ndoto yako kwa sasa, si ndio?
No, of course.
Yaani mimi nataka hiyo energy, hiyo spirit, unajua mpaka leo umeishi ndoto yako. Kwa sababu before mimi nataka kuwa daktari, lakini mpaka leo sijakuwa daktari. Wapo na wengine, of course najua kuna wengine pia wanawafahamu. Kwa mfano sijui, yani Masango anataka kuwa alipo sasa hivi. Hapana.
Hapana.
Unajua yeye amechange ndoto njiani.
Njiani, of course.
Ila wewe umeishi ndoto yako toka ukiwa mdogo kutamani mpaka sasa hivi. Siri ni nini?
Nafikiri siri kubwa sana ni kuamini katika ndoto.
Okay?
Mi niliamini katika ndoto yangu, of course. Yani niliamini 100% kwamba mi nakitaka hichi kitu. Unajua this time around watu wengi wanakwama kwenye ndoto kwa sababu ya peer pressures, lakini pia sijui ni kutokuamini kwenye kile ambacho wanakitamani kukifanya.
Yeah.
Kuna watu wanaweza wakawatamani kuwa madaktari as you said, lakini watu waliomzunguka wakamvunja moyo kuwa daktari.
Yeah.
Mimi nimesoma shule ambayo tumesoma boys tupu. Kwa hiyo tulikuwa tunaambiana mipango yetu kwa uwazi sana. Kila unayemgusa, mimi ni engineer, mimi ni daktari. Mimi engineer, mimi daktari, mimi mwanasheria. Unajua? Kwa hiyo inapofika hatua yangu mimi nikizungumza mimi nataka kuwa nani, kila mtu alikuwa anashangaa sana.
Du.
Sasa unasoma ili iweje? Si bora uende tu sijui na nini, unajua vile vitu vina.
Wanavyo.
Lakini mbona wewe unavyosoma na unavyofanya vizuri, wewe ni kama mtu fulani hivi nakuona. Mimi nikaikataa ile, nikamwambia wewe huwezi kuniona mimi ninavyojiona. Nilikuwa nawaambia watu hivyo. Nyie hamwezi kuniona mimi ninavyojiona. Mimi najiona niko hapa.
Na sio leo kwa sababu tumekutana leo shule ukadhani labda mimi nimekuja tu nikaamkia hapa nikasema mimi nataka kuwa mtu fulani.
Okay.
Ni ndoto ya muda mrefu. So kuheshimu ile ndoto yako na kuipambania na kuamini katika ndoto yako, hiyo inaweza ikakusababisha wewe usibadilishe kile ambacho unaki. Wapo ambao actually walikuwa na ndoto ya kuwa madaktari, sasa hizi ni madaktari, jamaa zangu wengi tu ni madaktari ambao walikuwa na hiyo ndoto kwa madaktari. Lakini wengine hawakuweza, walishia njiani kwa sababu walifuata mkondo. Mimi nataka kuwa daktari, rafiki yangu anataka kuwa daktari. Mimi vipi nikiwa daktari? Basi na mimi nataka kuwa daktari. Leo sio madaktari.
Okay.
Leo wako mechanics. Kuna jamaa yangu mimi tumesoma naye, alikuwa anatamani yani hivyo kuwa daktari.
Yeah.
Kwa hiyo kuna jamaa yangu alikuwa na ndoto hizo za kuwa daktari, of course. Lakini sasa hizi ni mechanics.
Yeah.
Yuko VETA, yani anafundisha, ni mwalimu wa VETA anafundisha.
Yeah. Da.
Sijui unaona.
Hey.
Rafiki yangu huyo mwingine Aleni alikuwa na ndoto ya kuwa huko kwenye upande wa afya.
Yeah. Afya.
Sasa hizi ni askari uhamiaji.
Hadi nilikuwa namfuatilia Masongo majina alikuwa kweli anataka kuwa daktari.
Of course.
Bombo hiyo. Lakini saizi ndoto imechange.
Lakini sasa unaona sasa hizi ndoto imechange.
Yaani of course the same to me. Unaelewa?
Naelewa.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo kikubwa cha kwa sababu wewe ujue, yani mimi miongoni mwa marafiki zangu wewe Yusuph ndio umeishi ndoto yako. Kwa hiyo unawaambia watu ambao wasio wale ambao wanatamani, mimi nataka kuwa soja, mimi nataka kuwa mtu fulani, afuate utaratibu ambao umekuwa unazungumzia.
Of course afuate utaratibu ambao yani nimewaambia. Yani mimi naamini hivyo itakuwa tu kama kweli unakipenda hiyo ndoto yako, basi iishi hiyo ndoto yako. As you said, tulivyopata shida hapa, mtu anakuja anakusalimia, hey, jambo nini? Kwa nini unafikiri? Kwa sababu ile ndoto mimi nilikuwa naishia kitambo, yani kwa hiyo kuna vitu nilikuwa na vipractice binafsi ambavyo mtu akikuona nje anakuona mtu fulani hata kabla bado hujawa mtu fulani. Ndio leo Aleni mimi nikuone wewe ni mtangazaji kabla hata hujaniambia kwamba wewe ni mtangazaji. The way unaongea, the way unaweka mambo yako vizuri, hivyo yani mtu anajua kabisa huyu ni mtu fulani wa media hivi, hata kabla bado hujaniambia. Ndio mimi ambacho kilinitokea kwa sababu nilikuwa nakiishi tangu nikiwa mdogo.
Mdogo.
Kwa hiyo mtu akikutana na wewe na vile unavyokuwa na ukakamavu na nini, anahisi tu huyu mtu atakuwa mtu fulani. Japo sio rahisi sana kwa sababu ya appearance yangu ilivyo. Mtu anaweza akahisi huyu jamaa tu ana mishe zake na nini, akaona sihisi kama nafanya hiyo kazi.
Sio. Ya, kweli. Kweli, kweli Yusuph. Ah, noma. Na mimi binafsi before nilikuwa najua utakuja kuwa labda mcheza mpira. Yes, mpaka leo unacheza mpira.
Nacheza, sijaacha kucheza na siwezi kuacha.
Okay. Noma. Yusuph, kuna sisi vijana, unajua kuna watu wanapitia changamoto kutokana kwenye matatizo ambayo yanawakumba, hususan kwenye swala zima la kufikiria. Unajua sasa watu wanataka zile shortcut. Yaani mtu ile buba pesa hii hapa. Si unanielewa? Hawataki hizo maisha ulizoishi wewe, useme sijui nimefanyaje, nimezunguka na nini. Yaani unawaambiaje watu kama mao vijana sasa hivi?
Life is all about opportunity. Kama nafasi imetokea ya uharaka wewe kufanya, unaweza ukafanya kama ni halali kufanya. Sasa hizi njia nyingi za kutafuta hela actually zimekuwa sio za uhalali sana. Ni mbaya of course. Ni mbaya. Sisemi mbaya kwa sababu mimi labda napata pesa kwa uhalali, huyu mtu mwingine ni haramu, yani kupata hela kwa njia ambayo sio sahihi.
Yeah.
Shortcut ni mbaya sana. Yani ni mbaya sana. Wengi wanafaidika kwa sababu tu haijawahi kukamatika au haijawahi kujulikana kwamba wanafanya vitu fulani vya shortcut. Mimi naongea vitu fulani vya shortcut haijawahi kukamatika kwa sababu ya career yangu, ya kazi yangu unaoifanya. Ni vitu fulani illegal sana kufanya njia za shortcut. Hata sisi wenyewe hatuna shortcut. Nakwambia ukienda mafunzo mzee hamna shortcut.
Sijakuelewa.
Kama mimi nitafanya sijui niende tu karipoti nirudi, no, lazima upitie yani kila kitu, every stage.
Haina haja ya kwenda kusema kwamba mimi hapa vipi mzee.
Hamna. Kwa sababu utamtengeneza mtu gani?
Afu. Okay.
Hawezi kuja kumtengeneza mtu wa hivyo. So lazima yani upite right way. Yani masuala ya shortcut achana nayo kabisa.
Ila sasa hapo mtu anaona huko anachelewa mimi.
Nachelewa lakini ni usahihi. Vipi kama leo unachelewa, unaona unachelewa ukaingia kufanya vitu vya shortcut ukapigwa risasi ukafa. Umechelewa, umewahi kwenda mbinguni.
Hapo wewe unakuta umewahi, hujachelewa. Hivi kwa sasa hivi, sawa, kati ya MC na kazi unafanya, ukilinganisha swala la kipato unachokipata, hujawahi kusema mimi huku hapana, huku mimi nilipo nilikoajiriwa mimi hapana, acha MC naona kama kuna kibunda hivi?
Actually hela ipo kote, lakini kazi unajua ni kazi.
Okay.
MC unaweza ukakaa mwezi hujapata kazi. Sijui unanielewa. Lakini kazini kila mwezi lazima uingiziwe hela. Either umefanya kazi, hujafanya kazi, unaumwa au nini, mkataba wako unakutaka ulipwe, utalipwa. Lakini pia kazini mambo ni mengi, yaani hela umepata hapa, umeingia, umepata posho ya hii, sijui na nini, hela zina flow. So ndio maana MC nafanya kama second choice. Ndio maana hata ikitokea nimebanwa kazini, MC lazima niahirishe, kazi lazima niahirishe, nifanye majukumu yangu ya msingi. So ni kama part time MC.
Hizo umeajiri vijana wangapi?
Actually nimeajiri vijana watatu wanne.
Hongera. Hongera mzee. Hiyo hatua. Sababu umesupport vijana ambao wangetamani. Unajua nao wana ndoto zao wao.
Usiache kupambania ndoto, amini katika ndoto yako. Kwa sababu kama utapata influence ya watu wengine, kila mtu ana ndoto zake. Ukiiga ndoto ya mtu mwingine, hauwezi ukafanikiwa hata siku moja. Kwa hiyo kile ambacho unakiamini kitendee kazi. Kama unaamini wewe utakuja kuwa rais, basi itendee kazi, ishi hayo maisha ya kuwa rais. Mimi hapa niliishi maisha yangu yani ya hapa nilipo tangu nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo ishi vile ambavyo wewe unatamani kuishi kutokana na ndoto yako. Iamini hiyo ndoto yako kwamba kuna siku itatokea. Huenda ikachelewa, lakini amini kwamba kuna siku tu itatokea. Lakini kitu kingine cha muhimu na kikubwa sana ni Mungu. Yaani Mungu ndo anaamua maisha yetu yakoje, yataifika wapi. Kwa hiyo tunavyomwamini Mungu, yeye anaweza kutufanikisha katika hiyo ndoto yako. Nashukuru.
Yep. Asante sana Yusuph.